Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, katika daura ya al-lugha al-arabiyya marhala ya pili, tukiwa kwenye somo la at-ta'bir. Tunaendelea na kitabu hichi at-ta'biru bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan, at-ta'biru bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع، الدرس التاسع. Hili ni somo la tisa. Hiwarun baina almuslimi wa ghairihi. Haya ni majadiliano baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Naam, tutasoma kama njia ya majadiliano, na hii ni katika yani mazoezi ya kumpatia mtu uzoezi wa kuzungumza, na tumetangulia kuchukua majadiliano yanayopatikana katika kikao cha interview, muqabala shakhsia, ili kupata baadhi ya misamiati, na pia tumechukua baadhi ya passages na tunaendelea katika mtindo huo huo. Leo ni majadiliano yanayopatikana baina au yaliyopatikana, mfano wa majadiliano yanayopatikana baina Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ghairu almuslim. Tayeb, nimeweka kwa rangi ya wino mwekundu na almuslim kwa wino wa kijani. Alafu haya ndio maneno yako. Kwa hivyo tataja jina alafu na mazungumzo yake aliyezungumza. Tayeb, ghairu almuslim, hal anta muslimun? Yani anamuuliza huyu mtu anayezungumza naye, anamwambia je, wewe ni Muislamu? Na hapa tukisoma tunatakiwa tupeleleze sana zile principles tumetangulia kuzisoma, baadhi ya masomo kama kwenye viulizi hal, kama katika dhamair, dhamiri ya anta, ya anayeongeleshwa aliyopo mbele yako. Taib, na masomo yote yaliyotangulia tunayatilia maanani, kama principle inayosema ukikoma na koma na sakna, kama hapa hal anta muslim, jumla ya kuwa iko na dhamma mbili, tumekoma na sukun. Naam. Naam, tunaenda ghairu almuslim, hal anta muslim, je, wewe ni Muislamu? Almuslim, Muislamu anajibu anasema naam, ndiyo, ana muslimun, mimi ni Muislamu. A'budu Allaha wala ushriku bihi shay'a, na muabudu Allah wala simshirikishi Allah na chochote. Tayeb, kwa hivyo akajibu kwanza asema naam, ndiyo, ana muslim, mimi ni Muislamu. Kisha akabainisha uhakika wa Uislamu, a'budu Allaha wala ushriku bihi shay'a, na muabudu Allah wala simshirikishi na chochote. Na hii ndio maana ya kuwa Muislamu. Naam. Ghairu almuslim anasema walimadha ta'budu Allaha wahdahu walma'budatu kathira, walimadha ta'budu Allaha wahdahu walma'budatu kathira. Anamuuliza, anamwambia, na kwa nini unamwabudu Allah peke yake wakati wa kuwa venye kuabudiwa ni vingi sana? Taib, almuslim anajibu anasema lianna Allaha wahdahu huwa alkhaliqu wa ma siwahu makhluq, kwa sababu Allah yeye peke yake ndiye aliyeumba na wasiokuwa yeye wote au visiokuwa yeye vyote ni viumbe vimeumbwa. Walmaliku wa ma siwahu mamluk, na yeye Allah peke yake ndiye anayemiliki kila kitu na vyote visiokuwa yeye ni vimilikiwa, vinamilikiwa na Allah. Wa huwa wahdahu an-nafi'u ad-dar, na yeye peke yake Allah ndiye mwenye kumiliki manufaa, mwenye kunufaisha na mwenye kumiliki madhara. Kwa hivyo akambainishia sababu za yeye kumwabudu Allah peke yake na kuacha kuabudu wengine wasiokuwa yeye. Nazo ni sababu mbili: ni kuwa yeye Allah peke yake ndiye aliyeumba na ndiye anayemiliki, na wasiokuwa yeye wote wameumbwa na wanamilikiwa. Kwa hivyo wakustahili kuabudiwa ni aliyeumba, kwa sababu kiumbe kinastahili kumhudumikia bwanake, na bwanake ni yule aliyemuumba. Na vile vile kinachomilikiwa kinastahili kumhudumikia bwanake, na bwanake ni anayemiliki, na aliyeumba na anayemiliki ni yeye Allah peke yake, na wanaobakia wote ni viumbe vilivyoumbwa na wanamilikiwa na yeye Allah.
Sababu ya kwanza hiyo. Alafu sababu ya pili akamwambia wa huwa wahdahu an-nafi'u ad-dar, na yeye Allah peke yake ndiye anayenufaisha na kudhuru, yani anayemiliki manufaa na kumiliki madhara. Kwa hivyo na kuabudu huwa unaabudu kwa sababu hizi mbili, kwa njia hizi mbili. Unamwabudu unayemwabudu ukitarajia manufaa kutoka kwake na ukiogopa madhara lau utaacha kumwabudu yeye. Kwa hivyo anayemiliki manufaa na madhara ndo anayestahili kuabudiwa, kwa sababu unatarajia manufaa kutoka kwa anayemiliki na unaogopa madhara lau utamkhalifu yule anayemiliki madhara. Kwa hivyo kuabudu wengine ni jambo lisilokubalika kiakili, na muabudu asiyemiliki manufaa wala madhara. Kwa hivyo kuna msukumo gani unakupeleka kumwabudu wakati hakuna manufaa anayemiliki hadi uyatarajie kutoka kwake, wala hakuna madhara anayemiliki hadi uhofie madhara kutoka kwake lau utaacha kumwabudu yeye. Kwa hivyo akabainisha sababu hizi mbili za kustahili kuabudiwa Allah peke yake. Ndio maana yeye akamwabudu Allah peke yake na akaacha kuabudu vinginevyo. Naam. Ghairu muslim anaendelea kuuliza, anasema lakin saira almabudat tu'badu lituqarriba ila alkhaliqi wa tashfa'a 'indahu la lidhatiha fama almani'u min dhalik. Anamwambia lakin saira alma'budati, lakini vinavyoabudiwa vingine vyote visivyokuwa Allah, tu'badu lituqarriba ila alkhaliqi wa tashfa'a 'indahu, vinaabudiwa kwa sababu gani? Kwa ajili gani? Kwa ajili zimkurubishe yule anayeviabudu kwa aliyeumba, watashfaa inda, na vimtetee mbele ya aliyeumba. La lidhatiha, haviabudiwi kwa ajili ya dhati yake. Yani wanaoabudu masanamu hawaabudu masanamu kwa ajili ya kuwa ni masanamu. Wanaoabudu watu wema hawaabudu watu wema kwa ajili kwa kuwa wao ni watu wema. Wala wanaoabudu malaika hawaabudu hivyo kwa ajili ya kuwa wao ni malaika. Wanaoabudu majini hawaabudu majini kwa ajili kwa wale ni majini. La, wanasema wote wanaoabudu visivyokuwa Allah wanaabudu kwa ajili vitu vile vitawakurubisha wao kwa Allah. Kwa hivyo lengo lao ni kukurubia kwa aliyeumba vile vile. Taib, kukurubia kwa aliyeumba, lakini wanapitia kwa hawa na kuwapelekea ibada hawa wengine ili wawakurubishe kwa aliyeumba na wawe ni wenye kuwatetea kwa aliyeumba. Taib, alafu anauliza anamwambia famal mani'u min dhalik, kwa hivyo kuna jambo gani la kuzuilia kuabudiwa vinginevyo wakati wote wanakusudia kukurubia kwa aliyeumba? Taib, Muislamu anamjibu anamwambia almani'u, jambo la kuzuilia hilo nini? Almani'u huwa anna Allaha ghaniyun, ni kuwa Allah yeye ni mkwasi, yani Allah hahitaji, Allah hahitaji kutoka kwa mwingine yoyote, yeye mwenyewe amejitosheleza, ni mkwasi, hana mahitaji kwa wengine. La yahtaju ila ahad, hamuhitaji mwingine yoyote. Wala yashfa'u indahu ahadun illa biidhni, wala hakuna yoyote atatetea mbele yake isipokuwa kwa idhni yake. Taib, hakuna mtu anaweza kutetea yoyote mbele ya Allah bila ya idhni ya nani? Bila ya idhni yake Allah aliyeumba. Taib, wala yashfa'una illa liman irtada. Pamoja na hivyo, hata wale watakaopewa idhini kutetea mbele ya Allah hawatamtetea yoyote ila yule aliyeridhiwa na Allah. Fahuwa almaliku lishafaati wahda, yeye Allah ndiye aliyemiliki utetezi, shafaa, utetezi ule utakaofanyika mbele yake, yeye ndio anayemiliki peke yake. Hampatii yoyote, haongei yoyote kutetea mwingine yoyote ila kwa idhini yake, na mwenye kutetewa si wowote ila wale aliowaridhia. Kwa hivyo yeye ndio aliyemiliki utetezi kiuhakika. La tutlabu illa minhu subhana, utetezi hauombwi wala hautakwi ila kutoka kwake yeye aliyeumba peke yake aliyetakasika. Kwa hivyo ikiwa mnataka kukurubia kwa Allah na kutetewa mbele ya Allah, basi muombeni yeye Allah aliyeumba peke yake, kwa sababu yeye ndo anayemiliki huo utetezi na yeye ndo atamuidhinisha mwenye kutetea atetee na mwenye kutetewa atetewe ni yule aliyemridhia peke yake. Kwa hivyo ukimuomba kiumbe ili akutetee mbele ya Allah, hajamiliki ule utetezi, wala hawezi kuenda kuzungumza tu mwenyewe peke yake. Hawezi kwenda kujizungumzia na kujiongelea mbele ya Allah ili kuwatetea wengine. Hakuna yoyote anaweza kuwa na ujasiri huo ila apewe idhini, fulani tetea, fulani tetea.
Na wanapotetea, wanapoombea wengine, si wowote wanaoombewa, ni wale ambao kwamba Allah aliwaridhia, ambao kwamba waliishi hapa duniani katika maisha ya kumridhisha yeye aliyeumba peke yake. Na njia ya kumridhisha aliyeumba hapa duniani kumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo unapata tumerudi pale pale, hata ikiwa ni masala ya utetezi, unayemwabudu au wanayemwabudu na kumpelekea ibada ili awatetee mbele ya Allah, yule nani anayejua kwa kuwa atapewa idhini? Pili, hata akipewa idhini hawezi kuwatetea wao, kwa sababu hapa duniani wamefanya jambo la kutomridhisha aliyeumba, kule kumwabudu mwingine asiyekuwa yule aliyeumba. Kwa hivyo akambainishia jambo la kuzuilia haya madai yao wale wanaoabudu vinginevyo, wakidai kuwa vingine vile vitawakurubisha kwa aliyeumba na vitawatetea mbele yake. Ni kuwa njia hiyo walioichukua wameidhania itawanufaisha, lakini kiuhakika haiwanufaishi, kwa sababu Allah hakuna yoyote atakayetetea mbele yake bila ya idhini yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye amejitosheleza, hahitaji mtu yoyote. Manake mtu anaweza kuwa na ujasiri kuenda kutetea yoyote mbele ya yoyote yule, ni kuwa anajua mimi nikienda pale sitarudishwa, kwa sababu yeye yule anihitajia mimi, hawezi kunikatalia maombi yangu. Hilo hakuna mbele ya Allah tabaraka wa taala, mbele ya aliyeumba hilo hakuna, kwa sababu yeye hamhitaji mwingine yoyote, amejitosheleza na ni mkwasi, hana mahitaji kwa mwingine yoyote. Kwa hivyo hakuna yoyote atakuwa na ujasiri kwenda kutetea mbele yake ila wale atakaowaidhinisha. Taib, na wanapoidhinishwa hawatatetea yoyote wanayewataka wao, bali ni wale atakaowaashiria Allah fulani na fulani na fulani ambao kwamba amewaridhia yeye, kwa sababu wameishi hapa katika dunia kwa njia ya kumridhisha. Kwa hivyo akambainishia jambo linalozuilia kupelekewa ibada wengine wasiokuwa Allah, ni kuwa hiyo ni njia wameidhania, lakini haina manufaa yoyote wala haitawanufaisha. Taib, akaendelea kuuliza yule asiyekuwa Muislamu, anasema ghairu muslim, lakinnana nara ruasaa wa muluka dunya la tasilu ilayhim illa biwasita. Asema lakini sisi tunaona hapa viongozi na wafalme hapa duniani huwezi kuwafikia isipokuwa kwa kupitia ukati, influence fulani. Taib, kwa hivyo mbele ya aliyemiliki mbingu na ardhi itakuwa ni hivyo hivyo. Muislamu akajibu, anasema almuslim anamwambia hadha, hili linatokezea hivi hapa ulimwenguni kwa kuwa huwezi wafikia viongozi na wafalume bila ya kuwa na ukati utakaokufikisha, bila kuwa na influence ya kukufikisha. Taib, anasema ni kwa sababu gani? Anasema lianna ruasaa wa muluka dunya, ni kwa sababu hawa viongozi na wafalme wa duniani dhuafaun, wao ni madhaifu. Jumla kwa kuwa wao ni wafalme na viongozi, lakini wako na udhaifu wa kiumbe, udhaifu wa kibinadamu. Dhuafaun ni madhaifu. Muhtajuna ila awan, wanahitajia wasaidizi. Hawezi kuwa yeye amemiliki au ni raisi bila ya kuwa na wasaidizi chini yake. Atahitajia mawaziri, atahitajia maskari, atahitajia aina tofauti tofauti ya wasaidizi, ndio ufalme wake usimame na utimie na uongozi wake uendelee. Kwa hivyo ye awahitajia watu wengine, ni dhaifu, hawezi kujitosheleza peke yake, ahitajia wengine. Muhtajuna ila awan, anajaribu kumbainishia kutomkinika kufananishwa viongozi wa duniani na kiongozi aliyemiliki au mfalme wa duniani na mfalme aliyemiliki mbingu na ardhi. Hatuwezi kulinganisha wala kufananisha kiasi ya kuwa yanayojiri hapa duniani utake udhanie kuwa yatajiri huko pia. Taib, anamwambia hawa viongozi wa hapa duniani na wafalume wa hapa duniani ni madhaifu, wanahitajia watu, wanahitajia wasaidizi. Lidha tatajarrau al-a'wanu alayhim, wale wasaidizi wao huwa na ujasiri mbele yao. Litarfaa hajati nnasi ilayhim biduni idhnihim, ili wapate kufikisha mahitaji ya watu kwake bila ya kumtaka idhini, kwa sababu yani wanajua kwa kuwa huyu ni kiongozi, ni mfalme, lakini atuhitajia sisi. Kwa hivyo wanapata ujasiri na wao kupeleka maombi yao. Ikiwa ni waziri anakuwa mjasiri mbele ya raisi au ya mfalme kupeleka mahitaji ya baadhi ya watu, kwa sababu anajua huyu anahitajia mimi, ahitajia usaidizi wangu pia.
Kwa hivyo hawezi rudisha maombi yangu. Kwa hivyo wanakuwa na ujasiri mbele yake ya kuzungumza na kuombea watu na kutetea watu wengine bila ya idhini yake yule. Wala yastati'una raddahum, hawa viongozi wa duniani na wafalme wa duniani hawawezi kukataa mahitaji ya wale wasaidizi wao wanapoyaleta. Kwa nini? Kwa sababu wajua wakiwakatalia na wao wale wataacha kufikisha huduma zao kiukamilifu. Taib, hii ndio hali hapa duniani. Lakini Allaha qawiyyun ghani, lakini Allah aliyeumba ni mwenye nguvu na anayejitosheleza, hahitaji mwingine yoyote. La yahtaju ila ahad, hamuhitaji yoyote. Wala yajra'u alayhi ahad liyashfa'a indahu biduni idhni au ala man lam yartadhi. Kwa hivyo hakuna yoyote atakuwa na ujasiri wa kutetea mbele yake yoyote bila ya kupewa idhini ya kuzungumza, au kumtetea mtu yoyote ambaye kwamba yeye aliyeumba hamridhii. Kwa hivyo hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kufanya hilo mbele yake, kwa sababu yeye hahitaji mwingine yoyote, amejitosheleza. Hadha awalan, hii ni tofauti ya kwanza baina ya viongozi na wafalme wa duniani na baina ya aliyemiliki mbingu na ardhi, aliyeumba. Tayib. Wa thaniyan, asema na jambo la pili, alqurbu inda muluki dunya lilaqwiyai walaghniyai walwujaha, kuwa karibu mbele ya wafalme wa kiduniani ni jambo linalokuwa rahisi kwa wale wenye nguvu, wenye utajiri na ukwasi, na wale wujaha nnas, yani wale watu wenye wajaha na uongozi, yani ni watu fulani peke yake wanakurubia mbele ya wafalme wa duniani na viongozi wa duniani. Fala yusalu ila almuluki illa bihim, na huwezi kuwafikia wafalme isipokuwa kupitia kwa hawa. Taib. Wa amma Allahu subhanahu wa ta'ala, ama Allah aliyetakasika na aliyetukuka, annasu indahu sawasia, watu mbele yake wako sawa kabisa. Dhaifuhum wa qawiyuhum, madhaifu wao na walio na nguvu miongoni mwao ni sawa mbele ya Allah, hakuna tofauti. Faqiruhum wa ghaniyuhum, wale mafukara na wale matajiri ni sawa mbele yake, hakuna tofauti yoyote. Yeye ndio aliopatia udhaifu wale madhaifu na aliopatia nguvu wale wenye nguvu. Taib. Hao madhaifu aliowapatia udhaifu kuwatahini, watasubiri ama hawasubiri? Wenye nguvu kawapatia nguvu kuwatahini, je, wataacha kutumia nguvu zao katika kudhulumu au watatumia? Taib. Mafakiri kawapatia ufakiri ili kuwapatia mtihani, kuangalia watasubiri na watanyenyekea mbele yake, na matajiri kawapatia utajiri ili kuangalia watashukuru na watawasaidia wale madhaifu au watafanya kiburi. Kwa hivyo wote wamepewa ni mitihani, na yeye hizi hali zote yeye ndo amewapatia, na wote wako sawa mbele yake, wote wako kwenye mtihani, wanatahiniwa. Hakuna huyu kwa kuwa atakuwa karibu na yeye kuliko mwingine. La yaqtaribu ahadun ilayhi subhanahu illa bitariqi ta'atihi wahda, hakuna yoyote atakarubia mbele ya Allah aliyetakasika, mbele yake yeye aliyeumba aliyetakasika, isipokuwa kwa njia ya kumtii yeye peke yake. Ukimtii yeye peke yake ukaacha kumshirikisha, utakurubia. Waman ibtagha alqurbata ilayhi bighairiha min at-turuqi ibtaada, na yeyote anayetaka kukurubia kwake aliyeumba kwa kutumia njia nyinginezo zilizosalia kando na hii njia ya kumnyenyekea peke yake na kumwabudu peke yake na kuacha kumshirikisha, akatafuta njia zingine kama hizo kutaka kuwapelekea ibada wengine ili wamkurubishe, na njia nyinginezo za kishirikina, abi ibtaada, basi huyo atakaa mbali, atakuwa mbali zaidi na yeye, badala ya kukurubia atazidi kuwa mbali. Ghairu muslim anaendelea baada ya kusikiliza hayo maneno anasema, alana fahimtu, sahihi nimefahamu. Wa hadhihi alaqida fi alhaqiqati murihatun lilqalb, itikadi hii ni ulionayo wewe kiuhakika inapatia moyo afueni na inaopatia moyo utulivu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake yule mtu kama huyo umefungamana na aliyeumba peke yake, haujafungamana na viumbe. Wewe unapojifungamanisha na viumbe utaenda kujidhalilisha mbele yao na utakataliwa, udhalilishwe, au utapewa utumiwe kama mtumwa kwa vile umepewa. Kwa hivyo unapata anakuwa kwenye mahangaiko. Lakini yule ambaye kwamba moyo wake ameufungamanisha Na aliyeumba peke yake, ambaye kwamba kile ukinyenyekea kwake anakunyanyua na anakukurubisha na anazidi kukupatia nguvu. Kwa hivyo unakuwa kwenye utulivu. Naam. Asema tushiruhu bilquwwati walizza, hakika itikadi hii inampatia hisia huyu mwenye itikadi hii za kuwa na nguvu na kuwa na izza, yani kutohisi udhalilifu. Naam. Watuharriruhu min ubudiyati almakhluqi, na itikadi hii inamng'atua mtu na inamtoa kwenye utumwa wa kuwa mtumwa mbele ya viumbe. Wataalluqi bidhaifi, na inamuondoa kwenye utumwa wa kujifungamanisha na aliye dhaifu. Kiumbe ni dhaifu mfano wako, ukifunga moyo wake na matarajio yake kwake, umeifunga moyo wako na matarajio yako kwa aliye dhaifu mfano wako. Kwa hivyo itikadi hii inamtoa mtu kwenye udhaifu hunu na mafungamano haya ya kujifungamanisha na dhaifu. Tayib. Kisha yule asiyekuwa Muislamu akamwambia yule Muislamu, shukran ala waqtik, na kushukuru kwa wakati wako, wa ala hadha albayan, na kwa ubainifu hunu ulionipatia. Naam. Kwa hivyo hapa sasa kuna tadribat ambayo kwamba ni tutaisoma hiyo dialogue tuisome tena vile vile kwa Kiarabu peke yake, alafu tujisajili tuitume kwa mwalimu, alafu pia tutaiandika tuisajili pia tuipige picture ile karatasi ulioandika hiyo dialogue, na uitume kwa mwalimu. Na fanya bidii hati zako zikuwe mzuri, si eti za kusomeka peke yake, bali zikuwe mzuri. Kila darasa tukisonga mbele hati zako zinafaa ziwe mzuri kuliko zilivyo hapo awali. Lakini ukijiona hadi saa hii hati zako hazina tofauti na pale ulipoanzia, basi jua kuna kasoro kubwa sana katika mazoezi, lazima uzidishe bidii. Naam. Tamma ad-darsu at-tasi' bi'auni Allah wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.